Utukufu ni vyako. Asante jemedari wetu, saa nyingine ambayo Mungu umetupa nafasi nasi tumesogea madhabahuni pako. Roho Mtakatifu, shughulika ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu, shughulika ndani yetu, tukusikie wewe. Fundisha kanisa lako e Bwana kwa namna ya kipekee. Asante Bwana kwa ajili ya mioyo yao. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka zao walizotoa kwa ajili ya madhabahu. Mungu wangu, naomba ukapande kitu ndani ya mioyo yao, kila mmoja bila amenena na kuzungumza, ukamwinue Bwana katika jina la Yesu. Nenda kinyume na ratiba zote za adui shetani katika damu ya mwanakondoo. Malango ya kuingia na kutoka kwake, Baba ukambariki na kumuinua. Asante kwa ibada ya leo. Zungumza na kanisa lako e Bwana, hudumia vile upendavyo wewe katika jina la Yesu. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi. Ni kwa neema yako tu tuko hapa Baba, tunaomba hiyo neema endelee kutuinua na kutuwezesha tuweze kujua na kufika kiwango cha utaua na utakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, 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 haleluya! Makofi kwa Bwana. Shangilia tena Bwana kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako nakupenda. Mwambie changamka kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Haleluya kanisa. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi nasi tena tuko mbele zake. Naomba fungua moyo wako ili Mungu aseme na wewe. Kumbuka tuko live moja kwa moja kwenye Google na YouTube na Facebook. Ukiingia pale kwenye Google unaandika Suryline TV. Ukikiki hapo utatuona. Pia ukiingia kwenye Google unaandika Unity Spirit Church Mbeya, unatuona hapo. Unaona chochote kinachoendelea hapo. Tuna mpango huo kwamba tuendelee kuonekana duniani kote. Nadhani waliojaribu kuperuzi wiki hii wameangalia. Nimetumia salamu kutoka Dodoma, kutoka Sumbawanga pale, kutoka Tunduma, kutoka Dar es Salaam. Watu wanafurahi sana kwa huduma inayoendelea hapa. Tunataka tuwe online moja kwa moja live. Tuna mpango ili Mungu atusaidie kama alivyotangaza mchungaji hapa. Tunapenda sana kwamba injili ifike mpaka misho ya nchi. Amen. Amen. Tunataka injili ifike mpaka misho ya nchi. Kwa ni mpango tu. Ni mpango tu kwamba uko hapa unaonekana moja kwa moja duniani kote. Kwa changamka. Amen. Amen. Tuna somo ambalo Mungu ametupa, tunaendelea nalo hapa. Kichwa somo kinasema ombea thamani ya nafasi yako ili isivurugwe na kuibiwa na adui shetani. Ombea thamani ya nafasi yako ili isivurugwe na kuibiwa na adui shetani. Ni somo ambalo Mungu ametupa. Niliwaambia siku ya kwanza wakati Mungu anazungumza na mimi kuhusu somo hili, ilinipa shida sana namna ya kulileta. Nikamwomba Mungu anipe tu hekima ninapokuja hapa yeye mwenyewe aonekane. Amen. Amen. Namshukuru Mungu amefika wakati hii somo, naomba fungua tu moyo, Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Mungu alipokuwa anaumba mtu alisema na tumfanye kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Afanye nini? Atawale na kumiliki. Anaposema tumfanye kwa sura yetu na kwa mfano wetu, anamaanisha ule utu wa ndani, wenye mamlaka ya kumiliki na kutawala, wenye thamani ya kupata na kupokea, wenye thamani ya kufanyika wakili mwema wa siri za Mungu. Mungu aliona muumbe mtu ili awe wakili mwema wa siri zake pale Edeni. Na Mungu alipokuwa anaachilia utajiri wa namna hiyo, alikuwa anamaanisha kwamba huyu mtu anayemweka Atakuwa ni Mungu wa hilo eneo, akimiliki vile vitu alivyompa kwa ajili ya agano la Mungu. Haleluya kanisa. Roho Mtakatifu akuongoze tu uweze kuelewa hiki ninachokufundisha ili kukusaidia. Roho Mtakatifu akuongoze hiki ninachokufundisha ili kukusaidia. Si watu wengi sana wanaoelewa kwamba Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alimaanisha nini. Watu wengi hawaelewi. Sikiliza. Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu alimfanya awe wakili au balozi, awakilishe ufalme wake duniani. Ndio maana alitenga eneo lenye kila kitu ndani yake. Aliweka chochote kiko ndani, utajiri na heshima. Wale waliotangulia siku ya kwanza, wakati tunaanza somo la kwanza, waliona kwamba Mungu aliweka ile bustani ikiwa na utajiri wa kila namna, chochote kilikuwepo, na alimweka mwanadamu amiliki kila kitu, kama wanyama wakali na vitu vyote vilikuwa pale, avitumie vile atakavyo yeye, wala Mungu hakumzuia asivitumie. Shida iko wapi? Adui alipoona hiyo siri, alitafuta namna ya kuvuruga uhusiano ulioko kati ya Mungu na mwanadamu. Unajua, niliwaambia kwamba adui shetani anachokiangalia, anaangalia thamani ya mtu huyu mbele za Mungu ni kitu gani. Anavuruga ili mtu huyu asiwe na uhusiano mwema na Mungu. Hatimaye mtu anakuwa mtu wa kawaida. Tunamwona Adamu na Hawa walipovurugwa na shetani, kilichoendelea ni kifo. Asipokuvuruga kimwili, atakuvuruga kiroho. Unaona hatua zako za maombi sasa zinapaya na kuyumba, unakuwa mtu wa kawaida. Ulikuwa na uwezo wa kumiliki, ulikuwa na utisho, ule utisho unaondolewa, unakuwa mtu wa kawaida. Nini kimetokea? Adui ameingia. Mwambie jirani yako changamka. Mtikise, mwambie changamka. Unajua tumeokoka na Mungu ametuweka hapa special kwa ajili ya kutimiza agano lake. Tukae sawasawa kwenye mfumo ule Mungu anautaka, tumiliki na kutawala sawasawa neno la Mungu. Hebu tuingie kwenye mifano michache. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi tutakapofika. Angalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tutaona Mungu anasema nini. Tutaona Mungu anasema nini. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke akawaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu aliwapa wanadamu kila kitu, tajiri, heshima. Soma ile sura ya pili, anamwambia anasema kule ndani kwenye bustani ya Edeni alichepusha mto. Ndani ya mto kuna vichwa vinne vya mto. Kuna mto mmoja ukienda upande wake kuna dhahabu ambazo ni za thamani kubwa duniani. Mungu alimweka mwanadamu amiliki vyote vyo vya kwake. Kwa lugha nyingine, Mungu alimwona mwanadamu ni mtu wa thamani na akaweka kitu cha thamani ndani yake. Alipoweka kile kitu cha thamani ndani yake, tunaona sasa huyu mwanadamu anatukuzwa. Kusoma Ibrania anasema ametukuzwa kuliko chochote, hata kama malaika. Unaangalia unakuta hata malaika wenyewe hawafikii kiwango cha mwanadamu kutukuzwa. Mwanadamu ni wa thamani. Mungu alimwona mwanadamu wa thamani mno kuliko kitu chochote. Sasa unajioneje mpendwa? Mkristo unajisikiaje au unajioneje wewe? Umekaa hapa, umekaa kwa mfumo upi? Mungu alipokuita na kuleta hapa ana kusudi. Amekuleta hapa akiwa na kusudi maalum. Kuna kitu ambacho Mungu anataka wewe ukifanye. Anataka kuonyesha kitu. Anataka kuonekana ukikaa katika ufalme wake, si vinginevyo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu ametupa tujue namna ya kuombea kile ambacho Mungu ametupa. Ametupa position, nafasi ambayo ina thamani kiasi ambacho usipoiombea adui shetani atainyang'anya na kuiharibu. Unaona mtu alikuwa mzuri sana, lakini ghafla hajawa mzuri. Shida iko wapi? Alikuwa ni mtumishi mzuri, wakati fulani alikuwa anaenda kuwategemeza wachungaji, wakati fulani alikuwa anaenda kuwatembelea wagonjwa, lakini leo hawezi kwenda. Shida imetokea wapi? Kavurugwa na adui shetani. Huwa na hakika kabisa kama hakutana na rafiki yake wa karibu, alikutana na kundi fulani ambalo linaenda kumharibu. Alikuwa ni mwombaji, hajawa mwombaji. Shida iko wapi? Amekutana na watu waliomjeruhi ndani ya moyo wake. Aidha walimwambia vitu ambavyo viliingia ndani akaviamini kwa jinsi ya mwili. Ukienda kwa jinsi ya mwili, mpendwa, kiwango chako cha wokovu kitaporomoka. Ukienda kwa jinsi ya mwili, nataka nikwambie, hatua zako zitaporomoka. Huwezi kuenda sawasawa.
Kwa sababu umesikia kule mwilini, na mwili siku zote hauwezi kukuambia lugha nzuri, utakwambia lugha ya kukatisha tamaa. Kuna mahali huwezi kupita kuutazama mwili, sababu siku zote mwili ni adui wa roho. Biblia katika kitabu cha Galatia anasema havijaenda sambamba, vinashindana siku zote, mwili na roho. Siku moja hawezi kuenda safari moja, vinashindana, haviji kupatana, kwa sababu siku zote mwili unasikia machungu, mwili unaweka ufitina, mwili hampendi jirani yako, mwili hauwezi kuangalia yule kama na maana kwako. Siku zote utamwona mwenzio hafai kwa sababu ya mwili. Ukiweka mwili hutafanikiwa katika safari inayozungumza. Na Roho Mtakatifu akufundisha ile inayosema, kaa vizuri kwenye eneo uliyopewa na Bwana, utaona Mungu akizungumza na wewe. Kuna watu fulani wamesema tunazungumza na Mungu, nataka nikwambie unazungumza na majini na mapepo, kwa sababu hakukaa sawa sawa. Ukikaa vizuri utazungumza na Roho Mungu atakwambia hapa sio penyewe, simama hivi, utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ninazungumza na kanisa, lazima macho yako yafunguke kule ndani. Ukifunguka kule ndani utaona kinachokisema. Ukija kwa mwili hapa hutaelewa ninachokisema ni kitu gani. Ndio maana kipindi kile Yesu alikuwa anafundisha, wakati fulani anafundisha hawamuelewi. Wanafunzi wake wanamchukua wanasema, Bwana hatukukuelewa vizuri. Anasema hata nyinyi hamuelewi. Roho Mtakatifu akufundisha kuelewa kinachokisema. Ninazungumza habari ya nafasi uliyopewa na Mungu wako. Usipokaa vizuri, shetani ataivuruga. Umepewa nafasi ya kuwa mwombaji, umepewa nafasi ya kuwa mwimbaji, umepewa nafasi kuwa mhubiri, lakini angalia kiwango chako. Umepewa nafasi kuwa mtumishi ndani ya kanisa, hujatumika sawa sawa. Shida imetokea wapi? Umekutana na marafiki waliokuambia kwa lugha nzuri sana kwamba unajua mpendwa, hapa wewe upendwi. Uliposikia sauti, ghafla kiwango chako kimepaya. Umekutana na Wanikolai, siku zote wanakuja kwa maneno matamu, lakini ndani yao kumejaa ufisadi mtupu. Lazima makini kanisa. Makofi na shangwe kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ninazungumza na kanisa kuhusu habari ya kusimama mwenyewe kwa miguu yako. Simama mwenyewe kwa miguu yako. Umeitwa usimame wewe. Simama utamwona Bwana. Simama utaona Bwana akitirika juu yako. Utaona miamba na milima ikipasuka mbele yako. Na utapita pasipokuwa na njia. Hata kama kuna mageti ya namna gani, ukimwambia Bwana, Bwana ataitika na utapenya. Utaona na utaangalia. Utaenda kumiliki nchi yenye maziwa na asali. Shida iko hapo na shida kumiliki. Kuna maadui wamekuambia maneno ya kukatisha tamaa, hata maombi yako yamepaya. Huombi kama ulikuwa unaomba, huimbi kama ulikuwa unaimba, huendi kanisani kwa viwango vizuri. Umekuwa mtu wa kukata tamaa kila siku, kila siku ni kusikia mabaya, hujaisikia mazuri hata siku moja. Mpendwa, zinduka, acha kusikia mambo ya kukatisha tamaa, yatakuumiza. Usiweke moyoni mwako, ukiweka moyoni utauawa. Kuna watu wako magerezani wameshakufa viroho vyao, wamekaa sura tu, lakini ameshakufa. Shetani amemfilisi, ameondoa chochote huko ndani, amekuwa mtu wa kawaida. Mwambie jirani yako umekuwa wa kawaida. Haleluya, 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 haleluya. Unajua Adamu na Hawa hawakuwa watu wa kawaida. Mungu aliwaumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa nini wamekuwa wa kawaida? Wamesikia habari mbaya. Wasikia shetani mzuri mbaya. Huyo anayekujia kila wakati sio mzuri wako, ni mbaya wako. Unajua pale bwana, nataka nikwambie pale palipo pamefanya nini? Wewe ndio uliyeharibika. Uliokufa ni wewe. Hajafa huyo unamwendea. Kwani wewe nenda na kaburi lako na mshoka wako, kajifie mbali. Acha wengine waendelee kustawi. Umeona yule mtoto ameanza kuimba kidogo, umemkatisha tamaa. Umeona yule ameanza kuomba kidogo, umemkatisha tamaa. Umeona anataka kujenga nyumba, umemwambia maneno machafu. Umeona ameanzisha kibiashara, umemkatisha tamaa. Shetani mlaaniwa, tunakusaga saga, tunakukanyaga, tunakutupa nje. Haleluya, haleluya, haleluya! Makofi kwa Yesu. Ninazungumza niko serious hapa. Bahati nzuri sana nalipwa na Mungu aliye hai. Mimi pensheni yangu inatoka from heaven. Silipi Hivi sijui fulani amefanya, wamechoka, wamechakaa. Achana nao, songa mbele mpendwa. Haleluya. Unaangalia utachoka na wewe. Utachoka na wewe. Sema sichoki ng'o. Wachoke wao. Hebu angalia kitabu cha Waefeso ile sura ya 3, ile sura ya kwanza mstari wa 3. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Kuna kitu hapo uone Paulo anavyozungumza na kanisa la Efeso. Na kanisa la Efeso. Unajua Mkristo unatakiwa makini. Mkristo umeitwa hapa, Mungu amekuthamini. Wewe ni mtu tofauti na hao waliokatishwa tamaa. Unakuta mtu maisha yake yote ni hivi tu. Macho juu juu tu. Hatulii. Kwenye huduma hawezi kutulia. Paka tu paka tu. Ukiwa karibu naye umekwisha habari yako. Neno Mungu linasema, atukuzwe Mungu wa Baba wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, kama vile alivyochagua katika yeye kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Alichagua tangu asili. Yaani wewe hujako bahati mbaya hapa. Alikuchagua tangu asili. Ndio maana kuna makabila mbalimbali humu ndani.
Amen.
Unakuta Wasafa wapo, unakuta Ndengereko wapo, unakuta Wafipa wapo, unakuta Wanyakyusa wamo, unakuta makabila yote uko hapa. Ukiwauliza nani waleta, ni Mungu alileta, wala sio mimi.
Amina.
Mungu aliwaita, na kwa nini amewaleta? Nakwambia waliteuliwa tangu misingi ya dunia, yaani kabla ulimwengu haujaoka walijulikana. Ndio maana amekuja si kwa bahati mbaya, wameletwa na Mungu.
Amen.
Wameletwa na Mungu, na Mungu ana kusudi nao. Ndio maana amewakusanya hapa ili wafundishe njia sahihi za kumwona Mungu, si kumwona mwanadamu.
Amen.
Tunaenda sawa? Na kila mmoja aliyeletwa hapa